Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Guys, it's indeed a sad evening as I am sorry to announce the demise of the late Paul, that's Shalkido. He died at 6:30 p.m. and it's so sad. Maybe let me just talk to Oga Obinna's PA and some of the family members through a phone call and tujue iko aje. We know at what time did they receive the information, iko aje. Yeah, stay tuned.
Naona some of the news is leaked out about
Ni mzai sijui alikuwa wapi.
nimeona wase wameanza kuisambaza. So umesema daktari amekupiga saa ngapi?
Kama 1 hour ago
One hour ago.
ndiye ampigia mzai.
Ehe.
So nadhani mahali mzai alikuwa hakuweza kuhold.
Okay. Oh, sasa baada ako nini, ako usi ama ametolewa amepelekwa kwa morgue?
Amepelekwa kwa morgue.
Hapo tu KU. Okay, sawa, pole pole sana.
Okay, thank
Ndio nilikuwa nataka ni confirm, umejua ni confirm kutoka kwako because you are the family.
you. Yeah.
Sasa nilikuwa nataka nipate a good update kutoka kwako because sisi tumeona tu like outside ni our bloggers, so nashangaa because iko kwa bado like wako wametupigia bado.
Okay.
Sawa, pole pole bro.
Okay, shukrani.
Haya.
So guys, the person we've just talked to, of course, is Shalkido's uncle.
Call the sister.
Now we're here with Oga Obinna's PA, and he has declared, sorry to say, Shalkido is no more. Let's hear from the sister, then from there.
Hello.
Yeah,
Mambo,
poa sana.
uko aje?
Niko fiti.
Ehe. Any update?
Waishatukonfamia.
Wa daktari amesema aje?
Amesema ameenda.
Amekufa. So wamemtoa kwa nini? Wamemtoa kwa hosi, wamempeleka kwa morgue.
Washampeleka.
Okay. Wacha tujipange. Wacha tuone kesho itakuwaje morning if we can link up tomorrow. Yeah, ndio, so we see what next.
Mi hata naona watu wanaposti posti mpaka nikashindwa wametoa wapi hiyo maneno.
Hata mi nimeshangaa tuko like ndio hata Ube ameniita na anaambia kwani umepata update kutoka, nikamwambia bado, nile tu angu ndiye alikuwa ananipigia but bado sijapata full information.
Unaona hiyo time? Unaona hiyo time yenye alikupigia? Hiyo time ndio tumeambiwa. Nikamwambia akupigie kwanza.
Okay, sawa, pole pole. Wacha tukimaliza kazi tutaongea kesho and then tuone kama kesho tunaweza patana.
Sawa sawa.
Haya, alafu dada uko wapi?
Ako hapa.
Hebu mpatie simu.
Tony, Tony ameenda wapi? Ametoka? Ebu wacha akuje nimwambie kucall.
Okay, sawa.
Maybe Oga Obinna's PA, that's Omosh, will just brief us on what's happening, then Omosh, nini inafanyika?
So I think some few minutes ago I got a phone call from the uncle because since morning when I sent to the other side, you go and follow up each and every update tujue ako aje, what is needed. Yeah, so nimekuwa nikifuatilia all day. So each and every time nilikuwa saa zingine madaktari wananipigia, I am getting updates. So I think kuna kitu, I think by saa 8 hapo when I got a phone call from the father. Actually I am the one who called the father, ndio akaniambia situation vile ako na vile daktari wanasema There are some organs in the body already zimeacha kufunction. Yeah, so but alikuwa anasema kuna dawa amedungwa, so bado anaendelea kufanya nini?
Songa na huko juu ya light.
Anaendelea kupata treatments. So nimekuwa nikifollow up all day because umejua leo tuna shoot, so I need to keep in touch with them. Yeah, hadi hata wakati walikuwa wanatoka huko jioni, wewe ukitoka nao, so umekuwa nao all day huko.
Yeah.
So imekuwa hivyo and it's so sad. May his soul rest in peace, because it's very painful to lose a very young gentleman.
Yeah.
Like, and alikuwa like 20, I think 24 years. That's so young. So what I would like to say, like, just to my condolences to the family also, because already we were one family when we decided to now to support Shalkido, because he's like our younger brother now. Yeah.
And apart from that, we know Obinna TV family took Shalkido as their own brother. Maybe what's this one thing you'll remember Shalkido with? Because we know you were there for him since day one. Ni ulimpeleka kwake, ukamsaidia kutafuta nyumba, venye vitu zilitoka Dignity Furnitures, you're there for him. What is this one thing you'll remember Shalkido with?
Number one, Shalkido alikuwa msee honest. Anytime akitaka kitu alikuwa ananicall ama anataka kufanya kitu, na alikuwa amependa kuniita daddy. Hata Obi alikuwa anamuita hivyo hivyo, ndio alikuwa anatuita. Au daddy, nilikuwa nafikiria kufanya hivi. Au daddy, kuna msee amenicall anataka nifanye event and hii ndio pesa nilipa, unaonaje? Naomba ngoja, wacha niongee na Obi and then I give you updates. Even hata last time vile alienda event Mombasa akarudi, and then vile alirudi hata nyumba yake vile alikuwa ameingia, I think I sorted rent for 6 months. Unaona? So hiyo wakati alikuwa amerudi hiyo tena nikalipa, oh, first one I paid 3 months, the other one tena nikalipa, hiyo ya juzi nikalipa 3 months, so that one is 6 months. Unaona? Yeah, so ni ngumu saa zingine kuexplain. Yeah.
And pia the last time that Shalkido was alive, mlikuwa naye, that is pale Thika.
Yes.
Okay.
Yes, Baba Shalkido.
Eh,
Habari?
salama.
Ehe.
Eh,
Nimepata ujumbe. So nilikuwa nataka nipate ujumbe kutoka kwako ndio nihakikishe ni ukweli kenye inaendelea, because mi kwanza nimeona kwa online wase wengine wanapost vitu zingine. Baadaye kidogo the uncle akanicall ndio akaniambia, kijana Mungu amechukua kijana. So ndio nilikuwa naongoja, unajua nilikuwa naongoja munipige, so hebu ni update, daktari wamesemaje?
Ni dokta amenipigia 6:45
Ehe.
akaniambia 6:30 Shalkido amepass.
Ehe. Okay.
Ndio amenipigia kuja tu kufika tu home hivi.
Ehe.
Hata tayari mwili wametoa pale wamepeleka mochari.
Oh, wameweka hapo KU referral. Okay, sawa. Wacha sasa tu, wacha tu nikimaliza kati tutaongea and then tujipange tuone kama kesho tunaweza patana and then we see what next.
Okay.
Thank you.
Okay, asante. Haya.
As I was saying, the last time Shalkido was healthy and breathing, mlikuwa naye pale Thika. Maybe what was your last moments with Shalkido? Mlikuwa na Bosi na Munez?
Yeah, my last moment with Shalkido that time, bosi alikuwa na tunamweka, there's a petrol station mkiona Obi akipost. That's my last moment with Shalkido. Kama saa hizo kwanza alikuwa ametupita kidogo and then bosi nani Obi akaniambia hebu mpigie arudi tumweke fuel. Akakuja tukamwekea fuel. So alikuwa na exit yeye anaenda sasa ya hiyo ya kupiga kwenda kwake, so sisi tumeingia highway. Yeah.
Talk to the family.
I think size I don't think if I have much to say. Wache tuongoje kesho and then we see what next, because ni kitu imetushtua sana. Yeah. Ni msemo mwenye tulikuwa naye karibu sana. Ingepita a day like kama sijaongea na Shalkido. Most of the time alikuwa ananipigia in case of anything. Unaona? Yeah.
Okay, thank you so much for your time, Omosh. You know, it's a Monday and you're busy, but thank you so much for the update.
Yeah.
So guys, that is it. Shalkido is no more. You all know Shalkido from his days in Sailors Gang. He was a good musician. Akaenda chini, akapatwa na depression. Of course, he spoke out like some people other do. Aki speak out, Eric Omondi came through, Oga Obinna came through. Na walimsaidia big time. But unfortunately, he met his death on a Sunday. Mlikuwa Thika Saturday?
So on a Sunday, that was early morning.
Yeah, on Sunday was the accident, but he has died today, unfortunately. Tunaomba Mungu aiweke roho yake pema peponi.
Okay, and then so just a reminder, because we jana tulikuwa na wewe wakati tulikuwa tumefollow the process hadi tukatoka hapo late kitu saa 3:30.
Yeah.
We went to Kasarani police station, tukapata ukweli bike iko hapo, and then polisi walituambia alikuwa amegongwa on highway, unaona? So it's like sasa vile alikuwa anaenda home hivi tena akapiga round like kama tena narudi Thika.
Thika.
So ni msee mwenye aligongwa tena kwa highway, unaona? So polisi walisema bado wanafanya investigation. Let's hope tutapata feedback ni nani mwenye alikuwa amemgonga hit and run akaenda. Yeah.
Okay. Yeah, of course, yeah, by the way, Kenyans, you should call out, I don't know if to say careless drivers, because it was a hit and run situation. Once umegonga mtu, usaidie tu mtu pale. The driver mwenye alimhit alihepa, but then we know serikali iko na mikono mirefu. Please, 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 let justice be done. And to the family, poleni sana. We are with you in this moment mpaka mwisho. Thank you.